Mimi ni Catherine Emanueli wa MBUYUNI TV. Taarifa zilizotufikia studioni kwetu ni pamoja na wananchi wa kijiji cha Ilangali kata ya Manda halmashauri ya Chamwino mkoani Dodoma wamekumbwa na taharuki ya tembo kuingilia makazi na kuleta madhara ya uharibifu wa mazao na wengine kukosa
Kilio kikubwa sana wananchi katika kata yetu ya Manda, kijiji cha Ilangali. Tatizo kubwa ni tembo. Tembo tunasumbuliwa sana katika mazao yetu. Wakati wa masika tunawinda, tunawazuia tembo kula mazao yetu, lakini tembo wametuzidi, mazao yameisha. Sasa hivi tuna tatizo la njaa kubwa sana. Sasa ndugu mtangazaji, tunaomba serikali yetu itusaidie sana kile kilio chetu, tunasumbuka mno. Sasa hivi wananchi hawalali ndani, wanalala nje kwa ajili ya kunusuru chakula na maisha yao. Jana tu tarehe 27 ilivunja nyumba ikajeruhi mtu akalivunjika mkono. Sasa hivi yuko hospitali ana hali mbaya. Sasa serikali tunaomba itusaidie sana.
Yaani kuna shida ambayo inazidi katika kijiji cha Ilangali kuhusu na tembo. Yaani tembo wanaharibu mazingira ya watu, yaani sasa hivi mashamba yaani yameisha, wamemaliza, lakini sasa wameanza kuvamia miji ya watu. Tembo wanabomoa mara kwa mara mpaka watu wanapondwa matofali. Yaani tunaomba kama kuna msaada, rais kama anatusikia, ili aliingilie kati kuhusu na usimamizi wa wanyama pori, kwa sababu imani sasa hivi haijulikani kama sijui tuna imani kitu, yaani hatujui kabisa. Tunaomba serikali tusaidie kuhusu wanyama. Tembo wanasumbua, kila saa 11 wamefika kwenye miji ya watu, wanasumbua sana. Tunaomba kama rais atusaidie, kama anatusikia atusaidie msaada wa ulinzi wa tembo hao. Jambo langu ni lifupi tu hilo.
jitihada ya kumtafuta mwenyekiti wa kijiji kuthibitisha uwepo wa changamoto.
Mimi kama mwenyekiti wa kitongoji cha Chikombo katika kijiji cha Ilangali kata ya Manda, kwa kweli kero kubwa ni tembo. Tembo kwa kijiji chetu imekuwa ni athari kubwa sana, kwa sababu tukilima mazao yanaliwa na wanyama hasa tembo. Kwa hiyo kitu mazao ya chakula, yani kwa kweli imekuwa ni changamoto kwetu, na mpaka sasa hivi tunajiuliza tutalima mazao gani ili tuweze kujinusuru na janga la njaa, maana sasa njaa imekuwa ni ya lazima kwa sababu ya hawa wanyama tembo. Na mpaka sasa hivi ninapozungumza hivi tembo tayari wameanza kuvunja miji. Kama tukio ambalo limetokea, kuna mama mmoja nyumba imevunjika, alienda kuvunja tembo akaangukiwa na ukuta, hasa tofali, akavunjika mkono, na mpaka sasa hivi ninapozungumza yuko mjini Dodoma tayari kwa matibabu. Kwa hiyo imekuwa ni karaha kubwa sana, japo kwamba tunayo game post, lakini inaonekana kwamba huduma hii ni ndogo. Labda ikiwezekana basi tuongezewe askari wa wanyamapori ili waweze kutusaidia katika hali ya kufukuza wanyama hawa. Ni tishio kwa kweli, ukichukua historia ndefu.